Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump leo anapandishwa kizimbani kwenye mahakama moja huko mjini Miami kujibu mashtaka ya kuchukua na kuhifadhi kinyume cha sheria nyaraka za siri za serikali wakati alipoondoka madarakani mwaka 2021. Rashid Chilumba na maelezo zaidi.
Trump anatazamiwa kusimama kizimbani majira ya saa 9 alasiri muda wa Marekani, ambayo itakuwa ni saa 4 usiku eneo la Afrika Mashariki. Atafika mbele ya jaji wa mahakama ya shirikisho ya mji wa Miami akikabiliwa na jumla ya mashtaka 37, yote ikiwa ni kuhusu madai kwamba alivunja sheria kwa kukusanya na kuondoka na nyaraka chungu nzima za siri alipoachia madaraka Januari mwaka 2021. Waendesha mashtaka wanasema nyaraka hizo zinajumuisha zile za siri ya kiwango cha juu, ikiwemo taarifa za silaha za nyuklia za Marekani na mikakati ya kiusalama ya Washington. Duru zinasema atakuwa pamoja na mshtakiwa mwenzake Paul Nauta, ambao wote wanashtakiwa kwenye kesi hiyo. Hii itakuwa ni mara ya pili kwa Trump kufikishwa mahakamani tangu mwezi Aprili. Tofauti na ilivyokuwa kwenye mahakama ya mji wa New York, hii leo hakuna wapiga picha watakaoruhusiwa kuingia mahakamani kwa sababu sheria inapiga marufuku upigaji wa picha ndani ya mahakama za shirikisho nchini Marekani. Kadhalika, kuna kizuizi vilevile cha waandishi habari kutoingia na vifaa vya mawasiliano kama simu, na kwa hivyo hakutakuwa na taarifa zozote kutoka ndani ya mahakama walau kwa wakati wote Trump akiwa ndani. Hii leo itakuwa ni shauri la awali na tayari taarifa imetolewa kwamba Trump na Nauta wote watayapinga mashtaka dhidi yao na kukataa kuwa hawana hatia kwenye kesi hiyo. Kisha kutakuwa na mashauriano juu ya masharti ya wawili hao kupatiwa dhamana, ikiwemo amri itakayomtaka rais huyo wa zamani wa Marekani kusalimisha hati yake ya kusafiri. Baada ya kutoka mahakamani, Trump atasafiri hadi kwenye jumba lake la fahari huko New Jersey ambako anapangiwa kuzungumza na wafuasi wake. Muda mfupi uliopita, mashirika ya habari yameripoti kwamba kunatarajiwa maandamano makubwa ya wafuasi wa Trump wanaopinga mashtaka dhidi yake. Ulinzi umeimarishwa mjini Miami ambako zaidi ya wafuasi 50,000 wa Trump watateremka mitaani kuonyesha mshikamano na kiongozi wao. Kuna wasiwasi unaoongezeka kuwa matamshi makali yanayotolewa na Trump kuipinga kesi inayomkabili yanaweza kuchochea vurugu mfano wa zile zilizotokea kwenye majengo ya bunge mjini Washington mnamo Januari 6 mwaka 2021. Trump ni rais wa kwanza mstaafu kukabiliwa na kesi ya jinai, lakini hilo bado halijazima ndoto zake za kuwania kurejea madarakani katika uchaguzi wa mwaka unaokuja. Licha ya kesi zinazomwandama na uchunguzi kadhaa unaoendelea unaoweza kugeuka kuwa kesi za jinai, mwanasiasa huyo anaongoza kwenye kura za maoni ya umma miongoni mwa wafuasi wa chama cha Republican. Utafiti wa maoni ya umma ulioendeshwa na mashirika ya Reuters na Ipsos unaonyesha Trump anaongoza kwa alama kubwa mbele ya wapinzani wake katika kinyang'anyiro cha kuwania tiketi ya kupeperusha bendera ya chama cha Republican kwenye uchaguzi ujao.